Asante sana. Kiongozi yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kanisa na waombolezaji, hamjambo. Yes, mimi naitwa Gitau Jamba, mimi ni MCA huko Nyandarua. Na hapo Nyandarua pia wananiita Wamunyoro kwa sababu mimi na Meru pale sisi ndio Wamunyoro ya huko.
Haya.
Na siku ya leo tumekuja kwa sababu tumekuja kuleta rambirambi zetu kwa hii familia. Hata kama sikupata nafasi ya kujua mama, sisi tunajua bwana yake. Na bwana yake sisi tunajua ni mtu alifanya kazi na ile serikali ingine na akafanya kazi mzuri sana ya kupigania Wakikuyu ama sisi watu wa hii mlima tupate maendeleo, haswa maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima na maendeleo ya kufanya hii area yetu ikuwe mzuri. Na sasa mimi najua hata huyu mzee, hata huyu mama akienda, hata huyu mama akienda, kwa sababu ametuacha, tuko na huzuni sana, kwa sababu wale viongozi tumeachiwa siku hizi, badala ya kututetea tupate maendeleo ya stima na barabara, sasa hii wanatutetea tupate mchele na ile dosho ile inaitwa maharagwe ile ya hivi.
Fupisha kidogo.
Na sisi tunasema kwa sababu ya hiyo, hata kama walisema sisi tukitaka kugurumisha kitu tugurumishe tumbo yetu kwa sababu ya kukula maharagwe, na wale wengine wa ile side nyingine wanagurumisha magari na wanagurumisha posho mill na kila kitu kingine. Sisi kama watu wa hii mlima tumesema hii mambo ya maharagwe na mambo ya mchele tumekataa, tunataka maendeleo yenye inafaa.
Haya, Sawa.
Kwa hivyo Mheshimiwa Pastor, mimi nimekubali kwa sababu muda najua imeenda, lakini Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Rigathi, kwa sababu kuna wakati ulituambia unataka kutuita kwa sababu ya Asante.
Na wewe unaongea peke yako, au wengine wasalimiana hivi?
Thank you very much.
Hao wengine vipi? Hao wengine vipi tu?
Haya, mimi sitasema mengi. Mimi ni Mheshimiwa Simon Maina Kuria.
Asante Simon.
Yule mheshimiwa kutoka Busia.
Yes.